Maji ambacho kinapatikana ndani ya pepo. Na wengine ulama wakasema kwamba ni khudhi itapatikana uwanjani siku ya Kiyama, watakunywa ndani yemo wale ambao Mwenyezi Mungu atakuwa amewarehemu waaminifu, watu wema. Na Mtume Muhammad salama katika hadithi akasema kwamba vikombe vya hicho kisima vinalingana na nyota hizi, nyota zetu tunaona hewani. Maanake vikombe vyake ni vingi sana. Kwa wale waaminifu ambao watajaliwa fursa hiyo, asihesabu kwamba mtu hiki kitaniua bwana hadi niweze kufikiriwa. Ni idadi ya nyota ndiyo idadi ya vikombe vya hodhi hiyo. Kwa hiyo ndio ikaja katika tafsiri zake. Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia fasalli lirabbik wanhar, kwa hiyo sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Na hapo ikaja tafsiri kwamba kabla hajateremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sheria hizi, watu walikuwa wakizisali sala kwa ajili ya viumbe, majini na vinginevyo, na watu walikuwa wakichinja kwa ajili ya viumbe, majini na vinginevyo, wala walikuwa wafanyi ibada hizo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaja kumwekea sheria, akamwambia kwamba sali na uchinje kwa ajili yake Allah wahdahu, peke yake, usimchangie na chochote kile, na uchinje vile vile kwa ajili yake Allah. Na hapo katika kuchinja na hiyo sala walipofasiri wakina Ikrima miongoni mwa wale waliotangulia wema masahaba, walisema kwamba kilichokusudiwa kama sala hapo ni sala ya Idi, na kilichokusudiwa katika vichinjwa ni hiyo kichinjwa cha adhuhiya au udhuhiya, ndio kichinjwa ambacho kilikusudiwa. Inna shani'aka huwa al-abtar, hakika mgomvi wako.